Dadi,
Naam.
sasa huyu ndo Moses nilikuwa nimekuelezea sifa zake, kwa hiyo leo nimekuja naye uweze kuongea naye.
Sawa. Asante, karibu sana mwanangu.
Asante sana baba.
Sifa zako zote mimi nilishazipata, nilishaelezwa. Kila kitu ninakifahamu. Taaluma ya elimu naifahamu na kitu nachopendelea nimeelezwa kwamba unapendelea masuala ya muziki. Pamoja na hayo lakini mimi nipo tayari kukusaidia kutokana na uwezo wangu utakapoishia. Ila tu naomba kesho uje na CV zako ofisini. Sawa?
Sawa dadi, sawa. Wamenivuruga tu.
Nani kakuvuruga tena?
So.
Nani anagonga mlango?
Karibu, fungua tu.
Sema unajua ni mrembo sana. Basi poa.
Peter.
Ndiyo.
Karibu aisee.
Ah, si asante.
Tupo ndugu yangu, kaeni hapo.
Si.
Aisee, karibu sana ndugu yangu.
Ah, si, shukrani.
Ndio, ndio. Ndio.
Shemu, habari?
Salama za kwako.
Salama.
Umepotea mwenyewe.
Ah, shemu mimi nipo.
Karibu.
Asante.
Mambo shemu.
Aisee, karibuni sana bana.
Ah, si shukrani mwanangu. Da. Hauonekani mwanangu sasa hivi mazingira. Shida nini?
Mwanangu, kama unavyojua sasa hivi hapa nyumbani mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana mimi kutoka, kama unavyojua hali ya shemeji yako Minus hapa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo nashindwa kutoka na wazazi wamesafiri. Yeah, naona umekuja na mgeni vipi? Karibu ndugu yangu.
Eh, familia.
Ah, shukrani sana. Alafu mimi hata sio mgeni kihivyo kwa sababu niko sana mtaani hapa. Niko na Peter ananijua vizuri sana. Ya, mimi najihusisha sana na mambo ya filamu. Like, nakufuatilia sana ndugu yangu kwa sababu wewe ni superstar kwa kifupi kwenye masuala ya muziki na mimi napenda sana muziki. Ndio maana nikamwomba ndugu yangu hapa nilete kwako ili tuweze kuongea kwa namna moja au nyingine.
Ndio, karibu sana.
Yeah.
Kwanza nimefurahi sana kufahamiana na wewe, kufahamiana na familia moja.
Yeah.
Kwa hivyo nadhani siku nyingine, leo kakuleta jamaa umepajua maskani, hivyo siku nyingine karibu ukiwa mwenyewe, karibu ujisikie nyumbani kwa sababu mimi muda wote hapa nipo. Yeah, muda wote nipo hapa. Kwa siku nyingine wewe njoo. Usiogope chochote.
Shukrani sana jamaa wangu. Mimi nitakuja, nadhani nitakuja sana sana sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Kijana, CV yako niliipitia. Kwa hiyo lakini CV haiwezi kukupatia kazi, ila mimi nimeadhimia kutokana na jinsi ulivyojieleza kwamba we fani yako unataka uendeleze shughuli za muziki. Nimeona nikusaidie katika ofisi hii, utafanya hapa hapa ndipo utakapopata mshahara utakusaidia kuendeleza shughuli zako za muziki. Kwa hiyo nakukabidhi hii ofisi, ufanye kwa uadilifu, na pili, usichezee kazi, chezea vingine vyote, lakini kazi iheshimu. Pesa utakayoipata ndio itakayokusaidia kwenye shughuli hizo za muziki. Maelekezo mengine atakuletea secretary. Mimi na dharura, tutakutana baadaye.
Oh, Kani, karibu.
Asante, mambo mzima.
Poa. Mzima.
Vipi Moses yupo kweli?
Hayupo, ameshaanza kazi. Kurudi hadi baadaye.
Oh shit. But tunaweza ongea au vipi?
Sidhani kama ni salama kukaa hapa wewe mimi na wewe kuongea.
Sio maneno mabaya, kawaida tu.
Kweli.
Yeah.
Sawa, karibu kae.
Shukrani. Okay, sidhani kama nahitaji muda mrefu sana kukuelezea hili jambo. Unajua tangu nimekuona for the first time, nimekuwa nawaza vitu vya tofauti sana moyoni mwangu. Wewe ni mkubwa Minus, nadhani unaelewa hilo. Alafu sidhani kama unastahili heshima unaopewa hapa ndani.
Mimi naamini una style mbawa kwa sababu wewe ni malaika Minus.
Kani, mbona sikuelewi? Unajua mimi ni mke wa mtu kwa sasa. Hicho unachotaka hakiwezekani. Naomba uende.
Calm down Minus.
Naomba uende.
Calm down. Mimi unajua sitaki labda unijibu sasa hivi. Uko na namba yangu. Ukipata nafasi labda uko na vitu vingine unawaza, umepata wazo jipya, unaweza kunijibu tu. Anyway, niko na kiasi hapa naweza nikakupatia.
Hela zako sizitaki, naomba uende.
Nakupa tu kama kukupatia. Chukua.
Naomba uende.
Basi sawa. Have a nice moment.
Hela za mitego hizi. Alafu nina shida na hela. Moses nimeomba hela ameninyima. Siwezi acha hela.
Karibu Boss Lady.
Unaendeleaje yani?
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Mwenye naona.
Ndio.
Sasa sijui nakumbuka kabla sijakuunganishia kazi kwa mzee uliniahidi nini?
Nilimwahidi baba yake akinisaidia atakuwa mpenzi wangu, lakini hapana, Minus nampenda sana, hivyo haiwezekani. Nitajitahidi kiukweli, lakini nipe muda.
Na uhakika?
Na uhakika. Japokuwa sio rahisi, lakini na uhakika. Nipe muda tu, tutaona itakuwaje.
Moses, nakupenda sana. Na nakuhitaji kwenye maisha yangu sasa. Kuhusu pesa usijali. Kama una shida ya pesa niambie tu, kuhusu pesa usijali. Cha msingi mimi ninachohitaji saa hizi tufurahi mahusiano yetu. Nakupenda sana na nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Nakuhitaji sana na nakupenda sana. Mbona ameondoka? Au hanipendi? Ile sio shida. Nitahakikisha nimempata mpaka kwenye mahusiano na mimi nampenda sana.
I say, kumbe nina ugeni.
Nimekuvamia kaka.
Vipi ndugu yangu?
Salama kabisa, kwema.
Safi za mimi.
Salama shemeji.
Safi.
Pole na kazi.
Asante aise. Karibu sana ndugu yangu.
Asante mwana.
Ndio, ndio.
Nimeshakaribia shemeji, naona amenikaribisha vyema sana.
Ndio, ndio.
Yeah.
Sawa sawa aise.
Moses, na maagizo yako naomba tukaongee pale nje.
Naam. Okay, saizi.
Ndio.
Jamani. Haya, poa. I say brother, I'm coming.
Naam. Basi poa.
Haya, poa poa. Mpenzi wangu, niambie sasa.
Moses, watu wananitizama vibaya sana sasa hivi, sisuki, sipendezi, muda wote madhehebu. Naomba hela nikasuki, afu vipodozi vimeisha.
Watu wanakutizama vibaya.
Ndio.
Na mbona mwanzo hao watu walikuwa wakutizami vibaya? Alafu sikia, upendeze ili iweje? Ngoja nikwambie kitu kimoja Minus. Tambua saa hizi nimepewa kazi hata mwezi hujaisha. Bado unanisumbua. Na unajua hapa nyumbani mimi ndo baba, mimi ndo mama kwa saizi. Lakini yote huyaoni. Lakini wewe unaangalia watu tu wanakuambia nini?
Kwa hiyo wewe unataka nisipendeze?
Shida sio kupendeza, unapendeza ili iweje saa hizi wakati hali hii uko hapa hapa nyumbani? Hebu nisikilize mpenzi wangu. Mimi saa hizi bado sijapewa mshahara. Kwa hivyo sina hela. Sina hela kabisa. Una. I say. Poa kaka. I say fresh sana. Lakini mwanangu nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kati ya vitu usijihusishe navyo kabisa ni kuhusiana na wanawake. Mwanangu anaboa. Yaani hapa nyumbani kula yenyewe tabu. Mtu anakuja na kuomba habari za pesa ya kusukia. Kweli?
Noma mwanangu. Sema nini? Unajua mimi nilikuja hapa kwa nani moja tu.
Ndio.
Si unajua ile tulizungumza kwamba kuna ile session yetu ya yenye tuliongea. Sasa nimeongea na producer jana.
Ndio, ndio.
Akatuambia kwamba tukutane kesho saa 3. That's why nikaja hapa mapema ili nikufahamishe tuni inakaaje hiyo.
Au kazini nisiende kwa kesho tu. Lakini hata mwezi sijamaliza.
Kama opportunity kwetu, maana producer mwenyewe ni makini sana, kwa hiyo tufanye uhakika.
Aisee, kesho saa 3.
Yeah.
Ah, aisee. Sema tutaona. Tafanya kila liwezekanalo afu tutaona.
Fanya hivyo mtu wangu, maana hii ni opportunity kwetu.
Ndio.
Kwa hivyo tukisema tuliache lipite, sidhani kama ni picha nzuri. Alafu nishaongea naye. Twende tukamalize then tufanye vitu vingine.
Sawa, hamna shida. Mimi nitajitahidi, tutaona inakaaje.
Au sio?
Eh,
Basi uhakika mwanangu.
hamna noma ndugu yangu.
Ni hivyo tu, mimi nilikuja kukupatia hizo taarifa, then nadhani niondoke sasa.
Ndio. Ah, subiri kwanza shemeji yako andae, si unajua.
Hamna venye mwanangu, niko sawa kinoma yani.
Uko vizuri?
Yeah.
Ah, sije kawa kama nimekufukuza mwanangu.
Hamna, hamna.
Eh,
Yeah. Uzuri nimesha kupatia hata kitu ambacho nimekuja kukwambia.
ndio.
Hakuna chengine zaidi hapo.
Sawa, hamna shida kumbe ndugu yangu.
Basi poa mwanangu.
Poa, karibu sana ise.
Poa.
Pamoja. Hapo nikusindikize hapo.
Minus. Hebu shika hiki kiasi, nadhani kitakusaidia kwenye mambo yako madogo madogo. Alafu chengine Minus, kwa nini unashindwa kunipa nafasi? Hebu jaribu unipe nafasi basi. Maana sasa hivi muda wote hauko na furaha. Unakuwa na mawazo muda wote. Unajua mimi sipendi kabisa kuona hivyo unafokewa fokewa mara zote. Kama vile juzi pale, yani mtu anakufokea eti kwa sababu umemwomba hela ya kusukia. Unaona iko sawa hiyo? Alafu mimi najaribu kuwaza, mbona watu wengine anawapatia hizo pesa?
Wengine una maana gani?
Huu sio wakati sahihi wa kuzungumza hayo mambo. Alafu sikufuata hicho. Wewe jaribu tu kufikiria hicho chenye nakwambia.
Basi sawa, kuhusu kuwa mpenzi wako hilo sahau. Naomba uende.
Kwa hiyo unanifukuza au?
Sikufukuzi. Naomba uende.
Basi sawa. Uwe na mchana mwema Minus.
Kijana, nimeshaona tayari umeshaanza kuvunja utaratibu wa kazi.